Sasa tulitaka pia kufahamu kwamba upo kwenye management au unajimanage mwenyewe?
Namshukuru Mungu, swali zuri ndugu mtangazaji. Mimi niko kwenye management, namshukuru Mungu amenisaidia hilo. Mungu ni mwaminifu sana. Niko chini ya management yangu inaitwa Kamkono Generation.
Okay.
Nafikiri ya kaka yangu anaitwa Eric ndio meneja wangu.
Okay.
Mungu ambariki sana. Nafikiri na yeye kwa sehemu yake anaweza akazungumza, lakini nijibu kwa ufupi kwamba iko hivyo, niko under management Kamkono Generation.
Sawa, Samson Habona yupo chini ya uongozi, yupo na meneja wake ambaye anasababisha kazi hii iendelee kufanya vizuri sana ndani ya mkoa wa Rukwa na nje ya mkoa wa Rukwa. Bwana Yesu asifiwe sana, mtumishi wa Bwana.
Amen, amen.
Habari ya uzima, karibu sana studio za Ndingala FM.
Asante, tunashukuru sana mtangazaji.
Unaweza ukaisogelea mic hapo ili tusikilizane vizuri.
Asante.
Nikupe nafasi sijui ujitambulishe kwanza kabla ya kuendelea.
Asante. Kwa majina naitwa Erick Kamkono kama alivyonitambulisha mwimbaji wangu. Ehe, mimi ni manager, nina manage kazi zake kwa maana ya kusimamia shughuli zote ambazo yeye anazifanya.
Okay.
Asante.
Na shughuli zima ya kumanage huyo ilianza mwaka gani na uliona nini mpaka ukaguswa kwamba kwa kweli ngoja niweke kitu hapa?
Okay. Shughuli nzima ya kumanage kazi za kijana Samson Habona ilianza mwaka jana. Imeanza mwaka jana mwezi wa 8 na ilianzia kwenye kisiwa cha Mandakelenge. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kukutana naye akitumika kwenye huduma ya uimbaji, lakini nilivyoenda Mandakelenge tukiwa na timu ya Injili tukakutana naye huko akiwa anaimba, na alikuwa anaimba kweli, alibariki watu wengi, sisi pia tulibarikiwa na tukajikuta tumeguswa. Bwana akawa ametugusa kusimamia kazi za kijana. Tukaenda studio tukarekodi, lakini pia tukafanya video kwenye nyimbo mbili, na Bwana akatupa nafasi zaidi tukarekodi nyimbo nyingine 5. Kwa hiyo tunazo 7 na bado tunaendelea kwenye maeneo ya kushoot hizi nyimbo ambazo bado hatujafanya video na kazi zingine ambazo Bwana anaendelea kutufungulia milango tutaendelea kuzifanya kwa utukufu wa Bwana.
Nimefanya interview nyingi na waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa mkoani Rukwa. Wengi nikauliza upo chini ya management, anasema mimi ndo meneja mwenyewe, kila kitu ni mimi mwenyewe. Labda kwako wewe sasa umeweza vipi kumanage na kuna changamoto ipi pia ambayo unaiona kwamba tunaweza tukafika mbali au tusifike mbali?
Jambo la kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu msukumo wa kufanya kazi na yeye haukuwa kwenye nguvu ya kwake, kwamba hakunishawishi yeye kusimamia kazi zake, ila Mungu alinisukuma mimi kufanya hivyo. Lakini pia kilichonisukuma kufanya naye ni kwa sababu kama alivyotangulia kusema kwamba ni mtu anampenda Mungu, ni mtu yuko humble sana, ni mnyenyekevu. Kwa hivyo nikaona hakuna changamoto yoyote ambayo ninakutana nayo wakati tunasimamia au tunapotaka kufanya kazi, kwa sababu kama mtangazaji ulivyosema, wengi wanapata shida, wanakuwa hawana management, ni vile hawataki kuwa chini ya mtu na hawataki kusikiliza maelekezo au maagizo, wanataka kufanya wao kama wao. Kwa hiyo kijana wangu ni mnyenyekevu, anampenda Mungu, na mtu anayempenda Mungu kwa kweli huwa anasikiliza maelekezo ya nini ambacho anaelekezwa na watu ambao wamemtangulia kwenye eneo fulani. Kwa hiyo tulisukuma na Mungu kusimamia kazi zake, na tunamshukuru Mungu yeye akawa na utayari na unyenyekevu kusikiliza maagizo au maelekezo ambayo tunampatia. Kuna wakati tunatamani kufanya kitu fulani au yeye kama mwimbaji anatamani kufanya kitu fulani, lakini kama management tunamwambia sio wakati wa kufanya hiki, na yuko radhi kutusikiliza na kutii, hilo linatosha. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa hiyo chemistry. Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ambayo tunakutana nayo hasa tunaposimamia kazi zake.
Unajua changamoto kwa upande wako sasa, changamoto iliyopo kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hususan mkoa wa Rukwa kuwa chini ya utawala, kuwa chini ya uongozi. Unajua kwa upande wako wewe wapi wanakwama, kitu gani kinachangia wasiwe chini ya uongozi? Kwa sababu tunajua mtu akiwa chini ya uongozi kama bado ndo anaanza, Huduma inabarikiwa zaidi, anaendelea kufanya zaidi, na yule ambaye anamhudumia anawekeza zaidi, na mwisho wa siku kazi inafanya vizuri. Wanashindwa nini? Wanafeli wapi mpaka wanashindwa kuwa chini ya uongozi?
Asante mtangazaji. Kama nilivyotangulia kusema kwamba shida kubwa ya waimbaji wengi pindi wanapokuwa wamepata labda wamepata watu walioko nyuma yao, huduma zao zimetambuliwa, wanapata mialiko, wamejulikana. Kwa hiyo wanaona hawana haja tena ya kuwa chini ya mtu kwa sababu wamejulikana. Wanaweza wakajiongoza wenyewe, wanaweza wakajisimamia, wanasahau wapi wametoka. Na wengine wanaenda kabisa nje ya uwepo wa Mungu kwa sababu tayari wanaweza wakawa na watu. Kwamba kuna mtu fulani atanisaidia, kuna mtu fulani atanisaidia. Lakini ni waombe tu waimbaji ambao wamepata nafasi ya kusikiliza kipindi hiki kwamba ni vyema kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Okay.
Lakini pia kutii, utii ni bora zaidi. Kuna mahali Biblia imesema kutii ni bora kuliko sadaka. Ni vyema kutii na kunyenyekea. Kuna wakati Mungu anakuletea watu kama hivi, tuko na kijana, ni Mungu ametukutanisha naye. Kwa hiyo kama Mungu amekuletea watu, maana yake jifunze kukaa na hao watu, jifunze kuwatumia hao watu, jifunze kunyenyekea kwa hao watu, kwa sababu wangeweza kufanya kwa mtu yoyote, wangeweza kushikamana na mtu yoyote, kwa nini wewe? Kwa hiyo usije ukateka advantage sasa kwamba hawa watu sasa kwa hiyo siwahitaji tena kwa sababu nimekuwa mkubwa. Wanasema nimekuwa mkubwa, nimejulikana, nina mialiko mingi, nina watu wengi, lakini pia watu wengi wanataka nifanye kazi na mimi. Nirudi pale pale, tuendelee kumpenda Mungu vile vile waimbaji, tuendelee kunyenyekea vile vile waimbaji, hata kama tutakuwa na watu wengi au kipato kitaongezeka au nafasi yoyote tutaipata, tusitoke kwenye reli, tusitoke kwenye neno la Mungu, tuendelee kumpenda Mungu, tuendelee kusugua maombi, kutafuta uso wa Mungu, lakini pia na kuwa wanyenyekevu kwa Mungu na kwa wanadamu pia.
Sawa, msikilizaji anatusikiliza sasa hivi, lakini pia kwa upande wako wewe kama management unatamani pia Samson Habona afike mbali zaidi, aendelee kumtukuza Mungu kulingana na kipaji hiki ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Sisi Wakristo tunatumia kama kipawa.
Ndio.
Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi, labda ungeomba kitu gani ili waongeze zaidi kwenye management yako na kijana aendelee kufanya vizuri?
Okay. Mimi niseme tu kwamba Mungu amenipa kukaa na kijana kwa muda huu, lakini kama kuna mtu pia yuko tayari kuja na tukaungana tukasukuma gurudumu hili la uimbaji, milango iko wazi. Kama management tunakaribisha, anaweza kaona kwamba anaweza akasikiliza kazi za kijana, anaweza akabarikiwa, na kama jinsi sisi tulivyopata msukumo, yamkini Mungu akawa amempa kitu cha ziada kuliko kile ambacho sisi tuko nacho. Management iko huru, iko free. Tunakaribisha mtu yoyote mwenye mawazo yoyote, mwenye mchango wowote wa aina yoyote ile. Tunaweza tukakaa tukazungumza kwamba tufanyaje ili kijana wetu azidi kwenda mbele, na si kwa yeye tu, hata kwa mwingine. Tunaweza tukawa tumefanya hivi, lakini akasema kuna kijana mwingine pia tunaona ana kitu, tunaweza tukakaa tukaangalia ni nini ambacho tunaweza tukafanya kwa pamoja ili kuona hawa vijana wanasonga mbele na wanaendelea kumtukuza Mungu wetu.
Sawa, unaweza ukaachia mawasiliano ya simu sasa ili myajenge zaidi.
Okay, namba zangu ni Vodacom ni 0759 96 17 50. Nitarudia 0759 96 17 50.
Okay.
Yes.
Na sasa mtu kama anataka mwalike kwenye mialiko mbalimbali kanisani, kutumika sehemu mbalimbali, kufanya collaboration, kitu gani anatakiwa afanye kwako?
Okay. Kitu ambacho yeye anatakiwa kukifanya kama anahitaji mialiko kijana wangu aende kuimba, ni kufanya tuwasiliane kupitia hiyo namba ambayo nimeitoa, na niseme tunafanya huduma. Atakuwa radhi kwenda sehemu yoyote pale tu tutakapozungumza na mtu ambaye anamhitaji, kwa sababu tunaona kuna changamoto wakati mwingine mtu anaweza akamwita pasipokuwa na taarifa za management, na akaenda akakuta labda na changamoto, Kuna mahali unaenda unakosa hata nauli ya kurudi.
Okay.
Kwa hiyo ni vyema tukakaa tukapata na sisi uhakika wa kijana wetu kwamba ni kweli anaenda kufanya huduma, lakini uhakika wa kwenda na wa kurudi upo na mambo mengine. Kwa hiyo tutazungumza, hata nipigia tu kijana wetu kama nilivyosema ni humble guy, ni mtu mnyenyekevu, mtu mtiifu, na tutamwagiza mahali popote ambapo tutakuwa tumekubaliana aende akafanye huduma.